Na kuunganisha na anointing hii, wajibu waliokupiga kwenye ulimwengu wa roho, waambie bado nipo, bado nipo. Kama umekupiga kichawi, tutawapiga kupitia nguvu za Mungu. Kama umekukalia vikao, tutakaa kikao kwenye madhabahu. Walichopanga tunakwenda kusambaratisha, walichopatana tunakwenda kusambaratisha. Utawatafuta, utawaona, kila mmoja atapita njia yake.
Nyosha mikono ulikotoka, sema sasa saa yangu ndio hii. Mlichopanga hakitafanikiwa. Aliyepiga makofi amepiga, mwingine yupo tu.
Hebu piga makofi kama una imani.
Roho inasubiri, roho hii inawavaa, inaweza kuvaa hata paka viongozi wa ngazi yoyote, hata watumishi, inaweza hata kuua huduma na za watu na maisha ya watu. Inaweza kuvaa ndugu wa karibu akainua vita. Inaweza ikavaa rafiki akainua vita. Inaweza ikamvaa mtu yeyote akakufuruga kimaisha. Sasa nataka nitangaze,
Aliyevaliwa na hii roho akakuendea kwa waganga, akakuchafua, akaweka uzito kwenye mambo yako, lazima tutoe roho tumtupie yeye, alafu upete kwa viwango vya baraka. Ninaona watu wachache watainuka, watakuwa wepesi katika afya, utakuwa bora katika ujenzi, utakuwa bora katika biashara, utakuwa bora kwenye uzao wako, utakuwa bora kwenye tumbo la mama yako, utakuwa bora kwenye hiyo area uliyozaliwa, kwenye area uliyoolewa. Natamka wachawi walie usiku na mchana, natamka kinabii, pokea upako usio wa kawaida.
Hebu saidie mic kae vizuri, haijatulia. Sema fire. Sema leo moto utatembea. Sema moto utatembea na hakuna atakayenizuia. Mguse mwenzako mwambie rafiki, hapo ulipo kuna mipango umepanga. Kuna aliyewahi anakula tu matunda yako. Unatumia nguvu nyingi, wanaofaidi na watu wengine. Unapanga mipango, wanaofaidi na watu wengine. Sema kuanzia leo nitapanga mikakati na mambo yangu yatatiki. Nami nataka nikuambie kabla ya tarehe 1 mwezi wa 12 nyumbani kwako kuwe na jambo la baraka.
Narudia, kama utapokea unabii huo kabla ya tarehe 1 mwezi wa 12, usimama hapo useme namshukuru Bwana, roho za mbweha zimepigwa, nimeshangaa, nimechanua. Mtoto wake achanue kwenye elimu, mume wake achanue kwenye hiyo kazi, dada nenda akachanue kwenye kuolewa na kuoa, chanua kiafya.
Sema kabla ya mwaka kuisha lazima nitachanua, lazima nitakuwa tunda la kuliwa. Mwambie mwenzako wewe ni tunda. Mguse kwenye bega, mwambie wewe ni chakula. Je, unaliwa? Je, watu wanafaidi kwako? Au wanafaidi tu machozi? Au wanafaidi tu mateso? Je, wazazi wako wanakufaidi? Je, wakwe zako wanakufaidi? Je, kanisa linakufaidi? Je, una raha kwenye familia uliopo? Sema kuanzia leo nitakuwa chakula, nitakuwa tunda lenye baraka.
Nakataa kushuka kila itwapo leo, lazima nitachanua.
I wish nyumbani kwako mama, I wish nyumbani kwako kijana baba,
I wish nyumbani kwako kijana wako achanue, na maadui hawataona saa ngapi amechanua. Wasikie tu kile kijana ambaye alikuwa yupo yupo tu, yule mama ambaye alikuwa kwenye faraka, sasa hivi sio faraka, sasa hivi mume wake hayuko hapa Arusha, sasa hivi mume wake anasaidia watu. Angalia mtu amekaa pee, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwako hayawezekani, lakini kwa huyu Jehova anayemhubiri yote yanawezekana.
Sema Mungu nisaidie nichanue. Mwangalie basi mwenzako kumwambia chanua mama, chanua kaka. Kwa upako ulioko hapa lazima uchanue. Una imani utachanua? Mwambie mbona umekata tamaa hivyo? Mwambie acha kukata tamaa, lazima utachanua. Kwa nini mambo yako hayaendi? Nini kiko nyuma ya pazia? Kuna kitu tutakiondoa leo. Kuna kitu tutakiondoa leo. Nyosha mikono uli kwenye bomu uliotoka. Sasa enyi roho za mbweha mnaovaa watu ili kunifuatilia, wale watu mliowavaa waanze kupata shida nikiwa hapa. Ai. Hebu sema roho za mbweha, moto unawaka.
Sema moto unawaka. Una imani moto utawaka? Una imani moto utawaka? Kabisa. Kabisa. Angalia kitabu kile cha Ezekiel. Ndugu akainua vita juu yako kwa sababu ya mafanikio tu. Kuna roho za mbweha zinaweza zikavaa watu, ukashangaa unapigwa vita, kila kona ni vita, lakini kinachopigwa vita sio wewe, kuna kitu kiko ndani yako ndicho kinachopigwa vita. Kashangaa unapitishwa wakati mgumu, lakini anayekupitisha sio Mungu, ni roho za kuzimu zilizofaa watu ili wakushughulikie. Na ukiona unapita, elewa pia kwenye ulimwengu wa roho taa yako imeonekana, wanajaribu kuzima kabla hujavuka ng'ambo ya pili. Nami nataka nitamke, taa yako nitaiwasha kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kwenye giza nene utapita, hata wakikuacha waambie niacheni nibaki mwenyewe. Hata wasipokupa sapoti waambie hata sapoti zenu sihitaji. Taa ikiwaka kwenye giza utapita na utakwenda ng'ambo ya pili. Wako wapi watatu wanaosema ingawa sijui njia, ingawa giza limetanda, lakini taa yangu iwake, maana kwenye giza kuna watu watakuona. Sema kwenye giza nitapita na nitaenda ng'ambo ya pili. Yamkini leo huelewi cha kufanya, njia yako ni giza tupu, akili inachanganyikiwa, umeconfuse, unachanganyikiwa. Habari njema niliyo nayo, taa ikiwaka, hata ndugu akisema hatutamsaidia, hatutamtia moyo, taa ikiwaka, Elisha ataona,
Raheli ataona, Marekani itaona, Zanzibar itaona. Yuko mmoja ataiona taa yako, atakufuata, atakwambia acha nikuungishe, acha nikuvushe, acha nimsaidie mume wako, acha nisaidie watoto wako. Natamka taa ya mtu mmoja iwake, taa ya mtu mmoja iwake. Nawasha taa yako, nawasha taa ya kuolewa, taa ya ujenzi, taa ya kujenga, taa ya kuzaa, taa ya baraka. Iko taa inaenda kuwaka kwenye hiyo familia. Angalia mtu amekaa pee, malaika pita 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 pita, washa taa kona zote, lazima kuzimu itaharibiwa. Mwana kondoo ndiye anayetawala.
Sema taa yangu itawaka na hakuna atakayenizuia. Una imani? Una imani taa itawaka? Sema kwa jina la Yesu, taa yangu iwake. Angalia kile kitabu cha Ezekiel 13 mstari wa 4, anasema Israeli, manabii wako wamekuwa mbweha. Sema mbweha. Sema mbweha. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao walitakiwa kuleta majibu kwa watu, lakini shetani akawavaa na roho hii ya mbweha ikawavaa. Ndio maana Mungu anasema manabii wako wamekuwa nini jamani? Mbweha. Sema mbweha. Unajua maana ya mbweha? Mbweha ni viumbe vya hatari sana, ni majini yanayoharibu maisha yako. Na kwenye bomu uliotoka wako wanaofuga majini watalia. Kwenye bomu uliotoka wako wanafiki wasiotaka hata kuona ukinywa maji. Nataka nitamke afya yako ineemike,
uchukue kwa viwango,
ifike mahali watese tu na afya. Chanua kiafya, sura ichanuke, ardhi yako ichanuke, uzao wako uchanuke, nyumba yako ichanuke.
Wasikie tu inapigwa plasta ta ta ta, saa 12 wanajiuliza nini kimetokea. Utaambia kwa mama Raheli, kwa mama Hebron, kwa mama fulani kuna jambo linafanyika. Kitu gani kinafanyika? Tumeona jana amemwaga mchanga, amemwaga vitu vya baraka, tumeona amejenga nyumba za kupangisha. Natamka chanua, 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 chanua.
Mguse mwenzako mwambie Mungu anataka uchanue, ukazae matunda. Na ibada ya leo lazima mbweha tuwakamate. Wangapi wako tayari kwenda kuwasha moto? Una imani tuwashe moto? Una imani tuwashe moto? Na ule moto lazima itateketeza. Hautaona mtu akija na matunguli, lakini utamuona mtu aliyevaliwa na mbweha akilia, akisema nimemshindwa mama babangu, nimeshindwa, nimechoka, nimefika mwisho.
Na kabla mwaka hujaisha, nataka roho za mbweha zilizofaa watu, wale watu waje magotini pako wakwambie unatumia nini?
Maana kama ni mishale tumerusha, kama ni magonjwa tumerusha, kama ni madeni tumerusha, kama ni kaburi tumechimba, na kama jeneza tumekuandalia, lakini kila tukiandaa inafyatulia. Utawaambia sio mimi, ni jemedari wa vita alikuwa anafyatua. Natamka kabla mwaka hujaisha, wako watakao kutafuta waulize siri ya urembo ni nini. Kama una imani, kabla mwaka hujaisha, wako watakao kutafuta wakuuliza habari za Mungu wako, na ukasema iwe kwangu, iwe kwangu.
Sijui kama naongea na watu wanaonielewa hapa. Nataka kabla mwaka hujaisha, ambaye amezoea kutuma nyoka, unakojenga haijengeki, maana vitu vikija anazuia na nguvu zake za kichawi.
Nataka uwe nyoka tunamfungia moto leo, arudi kwenye nyumba yake usiku akamteketeza yeye. Na wakati anamteketeza alipuke, aropoke kabla mwaka hujaisha, aseme hele, nimekuloga, nimezika na vitu, sijajua unatumia kitu gani, hakika wewe ni mchawi. Utawaambia mimi ni mchawi zaidi ya wachawi, na ukitaka nikupeleke tuende. Na kuambia naona watu watatu watawaleta watu waliowasababisha mateso, wataropoka mchana
peupe. Sema amina. Sema amina. Ninaongea na mashujaa ambayo wameshindikana na watakuja kuropoka. Tulikutegea kisukari, umefaulu. Tumekutegea madeni, mbona umeshinda.
Tumetega usijenge, mbona inapanda. Nataka maadui wafe tu kwa mazingira yako, wadondoke tu kwa ayayayayaya. Wako wapi watatu wanaosema moto unakuja, moto unakuja, moto unakuja? Hawatakuzuia. Hebu sema hawatanizuia.
Hebu weka basi four wheel ya imani. Sema hii maisha sio yangu, nakataa leo. Mungu anamwambia Hezekia, mwanadamu, manabii wako wamekuwa mbweha. Wamekuwa nini? Hapa Mungu anaongea na watu kwamba wamekuwa nini? Mbweha. Hao watu ulioko nao wamekuwa mbweha. Wakiona tu amani wanakupiga. Wakiona tu nafanya hivi wanakung'onga. Na mwanangu, nimekuja kujua kati ya kitu ambacho kinawafunga watu ni maneno. Kuna watu wana roho ya shetani, wakitamka kwamba ugue ni kweli unaugua. Wakinena mabaya, yale mabaya yanakuja juu yako. Ndio maana kuna wakati unasikia roho inauma, haujajua kwa nini. Kuna watu wanakusema mahali, nami nataka nitamke
walichosema hakitakuwa. Tunageuza leo, tunapindua leo. Sema tunageuza leo, sema tunageuza leo, sema tunapindua leo, sema tunageuza leo. Tunageuza vikao vyao, tunageuza walichotamka, tunageuza maneno yao, tunageuza uzito wao, tunageuza madeni yao, tunageuza vikao vyao, tunapasua kila jeneza, tunapasua kila jeneza, tunapasua kila walikotuweka, tunapasua viungu vyao. Pasua, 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 pasua kwa imani. Sema fire, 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 fire. Teketea, teketea, teketea.
Wangapi wamekuja kwenye maombi? Wangapi wamekuja na hawatanii? Ngoja nikwambie, ukisema katika jina la Yesu na kupiga, ni kweli kwenye ulimwengu wa roho anapigwa. Ukisema nafuta maneno yao, ni kweli kwenye ulimwengu wa roho inafutwa.
Ukisema navunja beria zao, ni kweli kwenye ulimwengu wa roho beria zinaondolewa. Ukisema navunja kuta zao, ni kweli kwenye ulimwengu wa roho kuta zinavunjika. Unaona watu watatu imani zinakuwa, watavunja kuta, watavunja beria zao kupitia damu ya mwana kondoo. Nyosha mikono ulikotoka, sema kila beria nafuta, kila ukuta navunja, kila beria navunja, kila beria navunja. Beria waliomwekea mume wangu, beria waliomwekea mtoto kwenye masomo, beria waliomwekea kaka yangu, beria walioweka kwenye familia. Sema nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ya. Sema